Kutoka kwa Jane Cherotich tuelekee kwake Keith Simiyu kutoka kaunti nambari 6 ambapo anatuarifu kwamba shule ya msingi ya Mnengwa huko Mwatate imepata afueni ya maji safi baada ya miaka ya ukame. Hata hivyo kuna changamoto za miundomsingi duni, usalama na ustawi wa wanafunzi hasa wa kike bado zinawatatiza wakazi huko.
Kijiji cha Mnengwa, kaunti ya Taita Taveta ni miongoni mwa maeneo kaunti yanayokumbwa na ukame wa mara kwa mara, elimu ikiathirika pakubwa katika eneo hili. Idadi ya wanafunzi shule hii ya msingi ya Mnengwa imepungua kwa miaka mingi. Awali wanafunzi walilazimika kutembea zaidi ya kilomita 7 kuteka maji kabla ya masomo.
The water point is around 4 kilometers away, 4 to 5 kilometers away, according to my research which I've done for that short period. Again, being also a dry area, it normally receives rainfall, not that frequent, but rarely. So there's also a shortage of food.
Hali hii imeathiri wanafunzi na familia zao kwa miaka mingi. Wazazi wakikiri baadhi ya wasichana wamekumbwa na dhulma za kimapenzi, kupata mimba za mapema na kusitisha masomo.
Ni karibu kilomita 5-7, na walikuwa watoto hapa watoke waende kuchota maji na warudishe maji hapa ili waweze kutengezewa mlo.
Mtoto wa kike ndio anabebaga msalaba. Hata ukimwambia akwambia nilishikwa usiku, simjui sura, simjui jina, utamfuata mkijana yupi? Itabiki ubambane na msichana wako na mzigo zako za maji. Umefunga manfes. Huyu mtoto unayemtesa atakujua kweli? Mimi mzazi nitajua kwa sababu ameshibishwa.
Mwekezaji wa kibinafsi alitimiza ahadi yake ya kuchimbia shule na jamii hii kisima cha maji.
Now, along with the water from the borehole we just drilled, this agricultural project is going to be amazing. After the corn, they're going to plant fruits, vegetables, whatever they like, and they'll be able to, again, feed the whole community. The children will come to school clean, healthy. They'll be able to go home with food.
We are at risk of being raped when going to get water. And the boys, they get fatigue for carrying water for long distances.
Licha ya eneo hili kupata maji, shule ya Mnengwa bado inakabiliwa na changamoto za madarasa mabovu, mazingira duni na ukosefu wa ua unaohatarisha usalama wa wanafunzi.
When you look at the school itself, the way it is, it was established back in the year 1973, and the buildings are a bit old. There are leaking roofs around, which are not good for the learners and the environment. Again, it's not that pleasing to the learners.
If there is wind, we fear that sometimes maybe the roofs can be blown away by the wind, or maybe the wall itself might fall down.
Serikali imetakiwa pia kuboresha maktaba ya shule hii kuambatana na mahitaji ya mtaala mpya.
Being a new system of education where learners need to learn, there's a need for a library, whereby the room which we have is just an empty room, which has no seats, but we normally named as a library. When I went through, I found that there are no books which can be able to help the learners.
Wazazi na wanafunzi wa shule hii wana matumaini kuwa Wizara ya Elimu itasikia kilio chao. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.